Ilikuwa inamuuma sana Siwa. Mboni za macho yake zikashindwa kabisa kustahimili maumivu aliyokuwa akihisi katika moyo wake, hali iliyopelekea kutoka na machozi huku akiwa anageuka nyuma kurudi sebuleni. Lakini hakuketi zaidi ya kuelekea moja kwa moja chumbani. Alipofika alijitupa kitandani mithili ya mzigo, na punde alinyanyuka akaketi sambamba na kushusha pumzi ndefu. Aliyafuta machozi yake na kisha kuanza kutafuta hitimisho la kutuliza akili yake ili iache kufikiria wakati mgumu aliyokuwa anapitia. Upande wa pili, Naomi yeye akiwa na Joel ndani ya gari walikuwa wanazungumza mambo mengi sana, mambo ambayo yaliweza kuifanya kama safari yao kuiona fupi. Ingawa sehemu ya Naomi aliyokuwa anaishi kule kwa umbali wa kilomita kadhaa ambazo kwa vyovyote vile iliwalazimu kutumia nusu saa tu ama dakika 45 kufika mahali pale alipokuwa anaishi Naomi, kulingana na adha ya foleni za Dar es Salaam. Furaha pekee iliweza kuwafanya muda wote kucheka kana kwamba ni watu ambao walijuana kitambo kirefu na kisha walipotezana na kuonana kwa mara nyingine tena. Na hapa ndio nyumbani, si ndio? Mara baada ya kusimamisha gari, Joel alimgeukia Naomi na kisha kumuuliza swali hilo. Ndiyo Joel, Naomi alimjibu vile Joel sambamba na kufungua mlango wa gari na kutoka ndani. Naishi na marafiki zangu watatu, kwa hivyo mimi nikiwepo jumla tunakuwa watu wanne. Karibu ndani Joel, alizungumzia vile Naomi kwa tabasamu bashasha lililokuwa linaonekana kupendezesha uso wake maradufu. Joel alikuwa amepagawa kweli kweli. Uzuri wa Naomi ulizidi kumchanganya kiasi kwamba mapigo ya moyo wake yalikuwa yanaenda mbio mithili ya saa mbovu. Asante sana Naomi, lakini kwa leo naomba niishie tu hapa hapa nje, Joel alijibu vile. Sawa, naomba niingie ndani basi, alizungumza pale Naomi huku akiwa anaomba ruksa ya kuondoka. Joel hakutaka kumruhusu mwanamke yule aondoke. Kila alipokuwa anamtazama umbile lake, mwili wake ulikuwa unasisimka kweli kweli. Akajikuta akiwa anang'ata meno yake huku akiwa anarudia kuzungumza mambo yale yale ambayo alikuwa amekwisha zungumza tangu alipokuwa ndani ya gari. Kimsingi Joel alibabaika kusema ukweli uliokuwa ndani ya moyo wake. Kupitia hilo Naomi alijua kitu kutoka kwa Joel. Alijua fika kwamba Joel alikuwa amemtamani, lakini licha ya kutambua jambo hilo, kamwe hakutaka kabisa kujirahisisha. Ndipo aliamua kuondoka zake polepole, huku sehemu zake za nyuma akiwa anazitingisha. Kitendo hicho kikazidi kumvuruga sana Joel. Alimkodolea tu Naomi kwa jicho la uchu. Nasema kwamba ipo siku nitakunasa tu, Joel alizungumza vile na kisha akashusha pumzi ndefu kabla ya kurejea kwenye gari yake. Siku zilizidi kwenda mbele, maelewano ndani ya ndoa yalitoweka kabisa. Ndoa ikawa tanda na kuwa ndoana. Siwa alikosa kabisa amani. Kila siku alikuwa ni mtu wa kulia tu. Alikuwa anadharauliwa sana ipasavyo na mumewe, na huku akimtusi na kumdhihaki juu ya tatizo lake la ugumba lilokuwa nalo. Lakini licha ya kufanyiwa hayo yote, Siwa alikuwa anapiga moyo konde, kwani alikuwa anatambua fika ni sababu gani ambayo ilikuwa inampatia jeuri Joeli. Ni ugumba aliokuwa nao ndio chanzo cha matatizo yote ambayo ilifika hatua ya kazidi mpaka akampigia Naomi simu ili ajue mpango wao umefikia wapi. Siku zote mambo mazuri hayataki haraka, Siwa. Unafikiri mimi sihitaji vitu vyote vizuri ambavyo umeniahidi? Ninahitaji na nina hamu navyo, Siwa. Kwa hivyo punguza munkari, rafiki yangu. Naomi alizungumza vile, jibu ambalo likamfanya Siwa kuwa mpole tu. Na wakati anakata simu ile Naomi, punde si punde katika simu ya Naomi ikaingia namba mpya. Haraka haraka alipokea, ambapo alijikuta akiwa na tabasamu mara baada ya kusikia sauti ya Joeli. Joeli? Aliuliza vile Naomi. Ya, ndo mimi. Umenijuaje Naomi? Sauti ya Joeli ilijibu vile. Nimejua tu baada ya kusikia sauti yako. Ehe. Niambie mzima wewe. Mimi niko poa tu. Nilikuwa naomba siku ya leo tukutane mara moja tafadhali, kama utakuwa na nafasi. Nafasi ipo Joeli, alijibu vile upesi Naomi. Joeli alifurahishwa sana na jibu hilo. Zaidi walipanga sehemu ya kukutana na kisha simu ile ilikatwa. Jioni mara baada ya kutoka kazini, Joeli alimpigia tena simu Naomi ili kumjulisha. Naomi alipopokea alimjibu kwamba tayari yuko mahali walipokuwa wamekubaliana kukutana.
Jambo hilo lilimfurahisha sana Joeli, akarusha mikono yake juu kwa furaha sana na haraka haraka akaingia ndani ya gari lake. Kutokana na furaha aliyokuwa nayo Joeli, alifungulia mziki mzito sana ndani ya gari. Wakati ule alikuwa anaendesha gari kwa kasi sana kuwahi katika eneo la tukio. Haikuchukua muda mrefu, alikuwa ameshafika. Ilikuwa ni kwenye kumbi ya starehe, kumbi nzuri iliyosheheni watu mbalimbali ambao walionekana wakila na kunywa sambamba na kupata burudani ya mziki laini uliokuwa unasikika kwa mbali. Mahali pale wote walikuwa wameparidhia. Wawili wale waliketi na kuzungumza mambo mengi, na huku walikuwa wanakunywa vinywaji. Na kwa kuwa Joeli alikuwa mdau mkubwa sana wa pombe, yeye alikuwa na chamba kona bia, ili hali Naomi yeye alikuwa anakunywa soda pamoja na nyama choma. Hapo mazungumzo yalifuata. Yalikuwa na mazungumzo ambayo yalidumu kwa masaa yasiyopungua 4, kwa sababu Joeli alikuwa anatumia muda mrefu sana kumweleza hisia zake Naomi, na alikuwa anamwagia sifa kedekede, na alikuwa anamponda mkewe wa ndoa ambaye ndio Siwa. Naomi, umeumbika vizuri sana. Nafikiri Mungu alivyokuwa anakuumba alitulia vyema. Kimsingi umenivutia sana, na sio leo wala jana tu. Unafaa kunizalia hata mtoto, kwa sababu yule mwanamke niliyemweka ndani sina hamu naye kabisa. Nitaishije sasa na mwanamke ambaye hazai? Wakati ni wazi inafahamika kwamba raha ya ndoa ni familia. Joeli alizungumza vile kwa sauti ya kilevi. Akanyanyua glasi iliyokuwa imejaa pombe na kisha akanywa mabunda matatu mfululizo. Akaitoa juu ya meza na sasa alikuwa anamtazama Naomi kwa jicho la mahaba. Joeli, mimi siamini kabisa yoyote uliyozungumza. Naomi alizungumza vile. Unataka kuniambia kwamba Siwa ni mgumba? Aliongeza swali Naomi. Joeli akamkodolea macho Naomi mara baada ya kusikia swali hilo. Ni wazi alionekana kushangazwa sana na swali hilo ambalo Naomi alikuwa ameuliza. Na punde alikohoa kidogo na kisha akazungumza. Kwani hajakwambia? Na iweje ashindwe kukwambia wakati nyinyi ni marafiki wakubwa tu? Lakini usijali. Kuanzia leo basi jua ni hivyo kwamba Siwa ni mgumba, yani hazai na hatakuja kuzaa tena katika maisha yake yote. Na ndio maana nimekwambia nilikuwa nakuhitaji muda mrefu sana ili uje kuwa mama watoto wangu siku za usoni. Elewa kwamba mimi ni mwanaume msomi, lakini pia pesa ninazo. Ajira yangu ni nzuri. Kwa hivyo jua kabisa kwamba ukiishi na mimi utakula, utavaa, utapendeza kwa namna yoyote ile, bila kusahau gari ya kutembelea. Chochote ambacho utahitaji basi utakipata. Tafadhali naomba unipatie nafasi hiyo, alizungumza vile Joeli. Safari hii alimgusa shavuni Naomi, kitendo ambacho kilipelekea naye kuachia tabasamu bashasha, ingawa bado hakutaka kabisa kujirahisisha kwa Joeli. Punde si punde akazungumza. Sasa mimi nikishakuwa mama watoto wako na huyo Siwa sasa itakuwaje? Isitoshe mimi pia naye ni marafiki wakubwa tu. Haone kama utakuwa umekaribisha uhasama kati yetu? Joeli aliangua kicheko sana mara baada ya kusikiliza swali hilo kutoka kwa Naomi. Alipokatisha kicheko akazungumza. Siwa atabaki kuwa kama Siwa tu. Siwezi kumtimua kwa sababu alinisaidia sana zamani. Kwa hivyo mimi naishi naye kama kulipa fadhila tu. Lakini ukweli unabaki kwamba sina hamu naye kabisa kabisa. Zaidi ya jichunge tu, asijenge wivu kwangu. Na jambo hili la mimi kutaka kuishi na wewe nitamwambia, ili kama ataona nimemkosea basi aondoke mwenyewe bila mimi kumfukuza. Naomi alitikisa kichwa ishara ya kukubali kile ambacho Joeli alikuwa amezungumza. Mara baada ya kufikia mwafaka wa jambo hilo ambalo lilikuwa limepelekea kukutana, sasa walifunga kikao kile kifupi. Joeli akamsindikiza Naomi mpaka nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi. Walipofika, Joeli akampatia kiasi cha pesa Naomi na kumpatia busu kama ishara ya kuagana. Na kutakia usiku mwema mpenzie, alizungumza vile Joeli huku akiwa na tabasamu. Na kwako pia, Naomi alizungumza vile, na kisha upesi Joeli akarudi ndani ya gari lake, akarejea nyumbani kwake ikiwa muda ulikuwa unasomeka ni saa 5 za usiku. Alimkuta mke wake yuko kitandani amelala.
Hakuzungumza naye jambo lolote. Alibadilisha nguo na kisha kuelekea bafuni kuoga. Aliporudia kuhitaji tena chakula, licha ya mkewe kumwandalia chakula. Kula mwenyewe, simefuata kula ndani ya nyumba yangu. Kwa dharau Joel alimjibu vile mkewe mara baada ya kumkaribisha chakula. Maneno hayo yalimuumiza sana Siwa. Alikuwa anasikitika sana, lakini hakuwa na la kufanya zaidi ya kulia tu na Mungu wake. Niache. Nasema niache, sihitaji usumbufu kabisa, aliongeza kwa kuzungumza vile Joel kwa jaziba sana. Akazilaza mbavu zake kwa niaba ya safari ya kutafuta lepe la usingizi. Siku hiyo Siwa alikuwa amepanga kumweleza Joel jambo. Kwa hivyo alipoona mumewe amelala, upesi naye akalala. Akamsogelea na kisha akazungumza. Mume wangu, anajua fika kabisa kwamba mimi sina thamani tena kwako kutokana na hili tatizo ambalo niko nalo. Lakini katika hili siwezi kukulaumu sana, bali litabaki tu najutia nafsi yangu. Lakini mbali na hilo, naomba utambue kwamba mimi nakupenda sana. Siko tayari kabisa kukuona ukiwa na huzuni muda wote, na wala sihitaji nikupoteze. Kwa hivyo basi, kupitia hilo nakupatia ruksa ya kutafuta mwanamke mwingine akuzalie mtoto. Naamini sasa hapo roho yako itafurahi, kwa sababu furaha yako wewe ni furaha yangu mimi pia. Maneno hayo yalimshtua sana Joel na akajikuta akiwa anawaza. Ina maana tayari ameshajua kwamba anatoka na rafiki yake Naomi. Lakini pia mume wangu, licha ya mimi mkeo kukupatia hiyo nafasi, naomba nikuchagulia mwanamke ambaye utazaa naye mtoto. Wakati huo pia kwa upande wangu ukiendelea kunienzi kama zamani, maana mimi ni mkeo halali kabisa wa ndoa na nitaendelea kuwa mkeo mpaka mwisho wa uhai wangu. Kabla Joel hajapata nafasi ya kujibu kile ambacho alikuwa anawaza, Siwa akaongeza kwa kuzungumza. Hapo alinyanyuka akaketi kitandani. Wakati ule ule Siwa naye alifanya vile vile huku akiwa anamtazama Joel usoni. Kuna mwanamke anaitwa Naomi. Huyu ndio mwanamke sahihi sana kwako, kwa sababu wewe ni msomi na vile vile ni mzuri. Haufai kabisa kuchukua mwanamke yote tu ili mradi mwanamke. Siwa aliendelea kuzungumza vile. Naomi, unamzungumzia huyu rafiki yako? Kwa mashaka Joel akauliza vile. Siwa akajibu kwa ishara ya kichwa. Tabasamu bashasha likaonekana kwenye uso wa Joel. Furaha isiyokuwa na kifani ilitamalaki katika moyo wake mara baada ya kuona mkewe amelenga pale pale ambapo palikuwa panastahili. Siamini kama umejali kiasi hiki furaha yangu. Hakika laiti zingekuwepo tuzo za mwanamke bora katika dunia, basi wewe naamini ulikuwa unastahili kabisa kupata tuzo hiyo. Unafaa kwa sababu unalijua hitaji la mumeo. Nasema kwamba asante sana, umerejesha furaha yangu iliyokuwa imepotea kwa kipindi kirefu sasa. Na vile vile labda niseme tu kwamba nakuahidi hapa mbele yako kwamba sitokusaliti, kwa sababu nafahamu umuhimu wako kwangu. Joel alizungumza vile kwa akiwa anaonekana kuwa na furaha sana. Naomba usogee mpenzi wangu basi nikukumbatie, aliongeza vile Joel kwa sauti ya pole iliyotawaliwa na tabasamu. Upesi upesi Siwa alijisogeza, alimkumbatia mumewe Joel. Wakati ule alikuwa na tabasamu huku machozi yakimtoka, shauri ya maumivu makali ambayo alikuwa anayapata katika moyo wake. Joel, ni kweli utanilinda na kunipenda kama ilivyokuwa zamani? Mke wangu Siwa, ya nini kukudanganya? Nakupenda na nitazidi kukupenda vile vile, alijibu vile Joel. Siku zilizidi kwenda mbele, Joel aliendelea tu kuweka ukaribu na Naomi, lakini pia hakuweza kabisa kumsahau mke wake halali ambaye alikuwa ni Siwa. Mapenzi yao yakaanza kukolea ipasavyo. Ilifika hatua Siwa akawa amezoea kabisa kiasi kwamba kuna siku nyingine alikuwa Kisha chumbani anakwenda kulala sebuleni mpaka asubuhi pindi Naomi alipokuwa anaelekea nyumbani kwake. Maisha hayo yalikuwa endelevu kabisa, Naomi kuja kulala chumbani kwa Siwa na kisha asubuhi anaondoka zake. Siwa alikuwa anaumia sana katika moyo wake, lakini hakuwa na namna zaidi ya kukaa kimya tu. Alikuwa anafanya vile akiwa anaamini kwamba pindi atakapoweka kinyongo huenda mambo yakaanza kumwendea tofauti kwa mara nyingine tena. Ukimya ndio ukawa ngao yake kuilinda ndoa yake. Lakini kama Waswahili wanavyosema kwamba viko vitu vya kuchangia lakini sio mapenzi, na ndicho kilichotokea kwa Siwa pia, kwa sababu mara baada ya siku kusonga mbele zaidi, mwishowe Naomi alizidi kumkamata vilivyo Joeli, naye alikamatika ipasavyo kwenye penzi zito la mwanamke huyo aliyekuwa anajua kwendo. Hatua hiyo ikampatia jeuri Naomi. Katika moyo wake akajaa ujasiri. Alimshawishi Joeli amfukuze Siwa au amuue kabisa kusudi aishi naye tu kihalali. Siko tayari kabisa kufanya kile ambacho nawaza Naomi. Kwa nini unafikiria tufanye dhambi kama hiyo? Kwa hasira Joeli alizungumza vile mara baada ya Naomi kumwambia swala hilo la kumuua Siwa aidha kumfukuza. Ghafla Naomi alikunja sura, ishara ya kwamba alikuwa amekasirika, na punde si punde kwa jazba akazungumza. Unajua kwamba mimi nakupenda sana, hata wewe unanipenda pia. Niko tayari kukuzalia hata watoto 10 Joeli, lakini kama hutotekeleza matakwa yangu basi mimi na wewe basi. Mimba ninayo na nakwambia nitaitoa. Yaani kumbe tayari Naomi ni mjamzito. Jambo jema sana. Lakini kuhusu uamuzi huu, acha nimwombe nafasi kwanza nikajifikirie. Alikuwa anawaza vile na kujiuliza Joeli. Taarifa ya kwamba Naomi alikuwa na mjamzito ilimfurahisha sana Joeli, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana. Mzozo huo mkali ulijiri wakati wako katika moja kati ya kumbi za starehe sana jioni ya siku ile. Jambo hilo linahitaji muda kidogo kulifanyia kazi mpenzi. Kwanza naomba nieleze furaha yangu mara baada ya kusikia wewe tayari ni mjamzito. Lakini naomba nizungumzie swala la Siwa. Kama nilivyokwisha kusema kwamba hili jambo linahitaji muda kidogo. Kwa hivyo tulia Naomi, maana siku zote wanasema kwamba subira inavuta heri. Alizungumza vile Joel kisha akanywa pombe aliyokuwa ameshaimimina kwenye glasi. Naomi bado alikuwa anaonekana kutoridhishwa kabisa na utetezi ule. Kiu yake Naomi ilikuwa ni kusikia Joel anamkubalia kile ambacho alikuwa anahitaji. Alikuwa anataka kumuua Siwa aidha kumfukuza kabisa pale nyumbani. Hivyo alinyanyuka kwenye kiti huku akiwa mwingi wa jaziba. Kulikoni tena mpenzi wangu jamani? Ina maana hujaridhika kabisa na maelezo ambayo nimekupatia? Aliuliza vile Joel kwa mshangao mkubwa. Naomi hakujibu zaidi ya kutoka katika ule ukumbi tu. Lakini upande wa pili, watu waliokuwepo ndani ya ukumbi ule waliotupia macho yao na kutazama kule ambapo walikuwa wameketi wapenzi wale. Baadhi yao walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini japo sio sana. Joel akasikia sauti kutoka kwa mmoja kati ya watu wale waliokuwepo mle ndani. Jamaa yule aliyekuwa anaonekana ni kijana mtanashati wa makamo alisikika akiwa anazungumza. "E bwana, mtoto mrembo kabisa yule ndo kamzua mshikaji. Da! Jamaa atakuwa ameishiwa nini?" Alizungumza vile yule jamaa. Na wakati huo jamaa wa pili naye ambaye walikuwa meza moja akajibu, "Itakuwa mwanangu, ingawa mshikaji mwenyewe anaonekana sio haba." Wakati jamaa wale wawili walivyokuwa wanazidi kuzungumzia valangati la Joel pamoja na Naomi, kwingineko Joel alimkimbilia Naomi ili ajue ni wapi mwanamke yule alikuwa anataka kuelekea. Alipomkaribia alimshika mkono na kisha kuzungumza. "Naomi, ni kitu gani sasa unafanya? Au nimekosea kukwambia kwamba nahitaji bwana kidogo wa kulifikiria jambo hilo ambalo unahitaji wewe?" Joel aliuliza vile, lakini Naomi hakujibu zaidi ya kutazama tu pembeni, kitendo ambacho kilimpelekea Joel kumuuliza kwa mara nyingine tena. "Mbona sasa unatazama pembeni Naomi? Nijibu basi nijue kama nimekukosea kukupatia jibu lile ambalo nimekupatia. Naomba niache kwa muda Joel. Nafikiria nikapumzike sasa hivi." Naomi alijibu vile kwa mkato. Okay, sawa.
Ni jambo jema hilo. Basi panda ndani ya gari kusudi nikurudishe nyumbani kwako, alizungumza pale Joel wakati ule akiwa anamuonyesha Naomi tabasamu pana ambalo Naomi hakuweza kulijibu. Ni wazi moyo wake ulikuwa umejaa hasira kweli kweli. Walizipiga hatua kurudi mahali ambapo ilikuwa gari yao. Walipoifikia tu Joel alimfungulia mlango Naomi, kisha akarudi upande wake na kufungua mlango akaingia ndani. Na muda ule Naomi tayari alikuwa ameketi kwenye siti. Alikuwa amenuna kweli kweli. Naomi jamani, unajua utani wako pressure we mama, aliita vile Joel huku akiwa anazungusha ufunguo wa gari ambayo punde si punde liliwaka. Wakati ule ule wale vijana waliokuwa wanazungumzia lile vurumai lililokuwa limetokea muda mfupi uliopita, nao walitoka ndani ya ule ukumbi wa starehe. Joel alipowaona alishusha kioo cha upande wake na kisha akawaonyesha kidole gumba akiwa anaashiria kwamba mambo yamekwenda sawa sawa. Jamaa wale walipoona Joel amewaonyesha kidole gumba, mmoja alivunja shingo yake ili apate kutazama mtu wa pili aliyekaa naye. Waligundua kwamba ni yule mwanamke aliyekuwa amezaa varangati ambaye si mwingine bali alikuwa ni Naomi, mwanamke mrembo kuliko hata jina lenyewe. Hapo wale jamaa pia wakamjibu Joel kwa ishara ile ile. Joel alikunja kona akatembea zake, na huko nyuma akiwa anawaacha wale jamaa wakiwa wanaangua vicheko tu. Upande wa pili Joel alimfikisha Naomi nyumbani kwake. Ilikuwa ni nyumba aliyokuwa amepanga, nyumba nzuri ya kifahari iliyokuwa inaendana kabisa na hadhi ambayo alikuwa nayo mwanamke yule. Na ilikuwa ni mara baada ya kumfikisha nyumbani, aliomba ruhusa ya kurudi nyumbani kwake, yani kwa mke wake ambaye alikuwa ni Siwa. Naomi alikubali, lakini kabla Joel hajaondoka, Naomi alipaza sauti kumuuliza swali Joel. Hivi Joel, kati ya mimi na Siwa nani bora? Swali hilo lilimfanya Joel acheke kidogo. Alipohitimisha kicheko kile akajibu, mimi nafikiri nyote ni bora, lakini mnazidiana kidogo. Wewe ni bora zaidi kwangu kuliko Siwa, kwa sababu umefanya niwe na furaha na siku zozote za usoni nitaitwa baba. Basi kama umegundua kwamba mimi ni bora zaidi na unatamani sana kuitwa baba, basi lazima umuoe Siwa ili mahusiano yangu mimi na wewe yazidi kudumu daima, na uwe baba mzuri katika familia yetu. Naomi alizungumza vile kwa sauti ya kujiamini kabisa. Kuwa sio kazi rahisi Naomi. Kwa taharuki kubwa Joel alijibu vile. Muda ule ule Naomi alishusha pumzi ndefu na kisha akazungumza. Wewe si mwanaume, acha uoga, lakini tambua kwamba niko tayari kushirikiana na wewe. Je, wewe uko tayari kutekeleza jambo hili? Kilichoendelea, mimi naitwa Felix Mwenda.